Yote ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC na Mtanzania kwa ujumla. Karibu tena katika matangazo ya moja kwa moja yanayokujia kutoka hapa mjini Dodoma kupitia shirika lako la utangazaji TBC. Kumbuka wiki jana wabunge walikuwa wanapata kanuni za rasimu ya katiba, kanuni zitakazokuwa zinaongoza majadiliano hapa bungeni, na ile kamati iliyoundwa chini ya Profesa Costa Rica Mahalu iliweza kuzipitia zile kanuni, lakini baadaye wabunge walipata nafasi ya kutoa maoni na mapendekezo, na baadaye kwenye vifungu vile ambavyo walikuwa labda hawavielewi waliweza kupata maelekezo au waliweza kutolewa ufafanuzi. Basi naye kukaribisha katika matangazo haya, mimi ni Victoria Patrick, na sasa nikuunganisha na mwenzangu Anet Andrew na wale wataalamu wetu wa lugha za alama wakiwa katika ukumbi wa bunge tayari kukuletea yote yatakayojiri pale ukumbini. Basi kwa namna hiyo jiunge nasi sasa hadi tutakapokuwa tunakamilisha matangazo haya. Karibu.
Asante sana mwenzangu Victoria Patrick kutoka katika viwanja vya Bunge. Mtazamaji wa TBC1 nayekualika katika matangazo haya kutoka ndani ya ukumbi wa Bunge, mimi ni Anet Andrew na kusihi uwe nasi tunapoanza mpaka pale tutakapokamilisha matangazo haya. Na kama ambavyo unashuhudia ndani ya ukumbi wa Bunge, tayari wabunge wanaendelea kuwasili, wengine tayari wamekwisha chukua nafasi zao, na kinachoendelea hii leo pamoja na mambo mengine ni kwamba wabunge wataendelea kujadili rasimu ya kanuni za bunge hilo, kanuni ambazo zitatumika kuweza kuliongoza bunge hilo. Na yaliyomo tu, baadhi yaliyomo katika rasimu hiyo ya kanuni ni pamoja na haki na kinga ya bunge hilo maalum la katiba, ni pamoja na kwamba kutakuwa na uhuru wa mawazo na maoni katika mijadala ya bunge maalum, na maoni ya mjumbe hayatahojiwa mahakamani au sehemu yoyote ile nje ya bunge maalum. Vile vile, bila kuathiri masharti ya sheria na kanuni hizi, kila mjumbe wa bunge maalum atatekeleza majukumu yake kwa uhuru na hatashurutishwa, hatashinikizwa wala kupokea maelekezo kutoka kwa mtu au chombo chochote. Na bila kuathiri masharti ya sheria au sheria nyingine yoyote ile, mjumbe yoyote hatashtakiwa, pia hatafunguliwa shauri la madai mahakamani kutokana na jambo lolote alilolisema au kulifanya ndani ya ukumbi wa bunge maalum linalohusisha utekelezaji wa mamlaka ya bunge maalum. Na pia mjumbe yoyote wa bunge maalum hatashtakiwa wala kufunguliwa shauri la madai mahakamani kutokana na jambo lolote alilolisema au alilolifanya katika kutekeleza uamuzi wowote wa bunge maalum au wa kamati yoyote ile ya bunge maalum. Na pia mjumbe yoyote wa bunge maalum hatakamatwa kwa sababu ya shauri lolote la madai isipokuwa kwa kosa la jinai, ambapo mwenyekiti wa bunge maalum atataarifiwa kuhusu kukamatwa huko na sababu zake. Lakini vile vile katika rasimu hiyo hiyo ya kanuni, wakati tunaendelea kusubiri kuanza kwa semina hii ya wabunge ambayo itaendelea kujadili rasimu ya kanuni za bunge maalum, ni kwamba kutakuwa na mkutano na vikao vya bunge maalum, ambapo mara baada ya kuingia ndani ya ukumbi wa bunge maalum, kila mjumbe atakaa mahali pake kwa mujibu wa utaratibu wa ukaaji wa wajumbe ndani ya ukumbi wa mkutano utakaokuwa umewekwa na katibu. Hayo tu ni miongoni mwa mambo yaliyomo katika rasimu ya kanuni za kuliongoza bunge hilo maalum, rasimu ambayo ndio inataka ijadiliwe, na endapo itapitishwa basi haya yatakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo itakuwa ni kanuni za bunge hilo maalum la katiba. Yaliyomo katika kipengele hicho ni kwamba bila kuathiri masharti ya fasili, kila mjumbe atatakiwa kuweka saini kwenye karatasi ya mahudhurio itakayoandaliwa kwa madhumuni hayo, na kwamba wapambe wa bunge maalum ambao ni watumishi wa bunge maalum, wasaidizi wa wajumbe wenye mahitaji maalum na waandishi wa habari pia watakaa sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili yao. Hiyo ni kwa mujibu tu ya yale yaliyomo katika rasimu hiyo ya bunge maalum.
Lakini vile vile kuna kipengele cha uendeshaji wa shughuli za bunge maalum ambacho pia ni kipengele kilichopo katika rasimu hiyo ya kanuni za bunge hilo maalum, na hii inahusu viongozi wa bunge maalum. Ni kwamba mwenyekiti atakuwa ndio kiongozi wa bunge maalum na majukumu yake yatakuwa ni kuongoza mkutano na vikao vya bunge maalum. Pia itakuwa ni kuongoza mwenendo na utaratibu wa majadiliano yataelekezwa na makamu mwenyekiti. Na vile vile mwenyekiti atakoma kuwa mwenyekiti na nafasi ya mwenyekiti itakuwa wazi endapo litatokea tukio lolote kati ya matukio haya, kwamba endapo mwenyekiti huyo atafariki au ataamua kujiuzuru au atathibitishwa na daktari kuwa amekosa uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa sababu za kiafya. Na pia atatiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifungo gerezani. Vile vile atapoteza sifa ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum endapo atapigiwa kura ya kutokuwa na imani naye, au endapo nafasi ya mwenyekiti itakuwa wazi kutokana na sababu zilizoainishwa kwenye fasili ya 9, ambapo makamu mwenyekiti ataendesha shughuli za bunge maalum kwa kipindi kisichozidi siku 2 ili uchaguzi wa mwenyekiti ufanyike kwa mujibu wa kanuni. Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kusubiri semina hii ya wabunge maalum, semina ambayo itaendelea kujadili rasimu ya kanuni ambazo zitaweza kutumika katika kuliongoza bunge hili maalum. Kukuletea matangazo haya siko peke yangu, niko na watangazaji wenzangu Victoria Patrick, Shabani Kiso, ambao pia nao wanajiandaa ili kuweza kuendelea kukueleza tu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi wa bunge. Nami naendelea tu kukudadavulia baadhi ya mambo ambayo yamo katika rasimu ya katiba, ambayo ni rasimu ya katiba ambayo ndiyo iliyosababisha mjumuiko huu wa bunge maalum la katiba, katiba ambayo ikijadiliwa, rasimu ambayo ikijadiliwa itaweza kulifanya taifa hili kupata katiba mpya, katiba ambayo inatarajiwa kutumika kwa zaidi ya miaka 100, na endapo itaamua kufanyiwa mabadiliko basi hayo itakuwa ni baadaye endapo kutakuwa na sababu ambazo zinafaa. Basi malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa, haya ni yale yaliyomo katika rasimu ya katiba, ambapo lengo kuu la katiba hii ni kulinda, kuimarisha na kudumisha haki, udugu, amani, umoja na utengano wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano kwa kuzingatia ustawi wa wananchi na kujenga taifa huru lenye demokrasia, utawala bora, maendeleo endelevu na kujitegemea. Na pia bila ya kuathiri masharti ya ibara ambayo ni ibara ndogo ya lengo hilo, lengo hilo kuu litaendelezwa na kuimarishwa katika nyanja zote kuu ikijumuishwa nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kimazingira. Na vile vile katika kutekeleza malengo ya taifa ambayo ya kisiasa, serikali itachukua hatua zinazofaa ambazo ni pamoja na kuhakikisha kuwa inazuia, inapinga na kuondoa dhuluma, vitisho, ubaguzi, unyanyasaji, rushwa, uonevu na upendeleo miongoni mwa wananchi kwa misingi ya itikadi, asili ya mtu, sehemu anayotoka, nasaba, kabila, jinsi, dini au imani yake. Na pia kuhakikisha uwepo wa amani na kujenga utamaduni wa kuenzi, kuheshimu na kudumisha amani, umoja na utengano, ushirikiano na uvumilivu wa kisiasa kwa madhumuni ya kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Na pia kuhakikisha uwepo wa ulinzi, usalama na ustawi wa watu na mali zao, na kuepuka kufanya jambo lolote litakalohatarisha au kwenda kinyume na lengo hilo. Na pia kijamii, serikali inachukua hatua zinazofaa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata mila, desturi na kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu, mikataba mingine ya kimataifa iliyoridhiwa na Tanzania. Na pia kuhakikisha kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi na fursa zilizo sawa kwa raia wote bila ya kujali itikadi, jinsi, rangi, kabila, dini, nasaba, hali ya mtu au mahali. Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kusubiri muda wa kuanza kwa semina ya wabunge wa bunge maalum la katiba, semina ambayo pamoja na mambo mengine ambayo yanaweza kuendelea ndani ya semina hiyo, Kubwa ni pamoja na wajumbe hao wa bunge maalum kuendelea kuijadili rasimu ya kanuni za bunge maalum, kanuni ambazo zitatumika kuweza kuliongoza bunge hilo kuweza kutimiza majukumu yake yaliyopewa. Nami naendelea tu kukudadavulia mambo mbalimbali ambayo yamo katika rasimu ya katiba. Na ni mojawapo ni muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa mujibu ya yale yaliyomo katika kipengele hiki ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Shughuli za Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano na mahakama ambayo itakuwa ni ya Jamhuri ya Muungano. Muundo wa madaraka na mambo mengine ya kiutendaji yahusuyo serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yataainishwa katika katiba ya nchi wa shirika. Lakini pia kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na ndio chombo chenye mamlaka ya utendaji. Bunge litakuwa na mamlaka ya kutunga sheria kwa mambo ya muungano na kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano, na mahakama itakuwa ni chombo cha utoaji haki. Kila chombo kilichotakiwa katika ibara hii kitaundwa na kutekeleza majukumu yake kwa kufuata masharti ya katiba hii. Lakini vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka ya utekelezaji kwa mambo yote yaliyoorodheshwa kuwa mambo ya muungano, na wakati inapotekeleza majukumu yake itazingatia mamlaka yake iliyopewa chini ya katiba. Utekelezaji wa majukumu ya serikali utafanywa kwa namna na utafanywa utekelezaji wa mambo yaliyoorodheshwa kwa mambo ya muungano wakati inapotekelezwa majukumu yake itazingatia mamlaka yake iliyopewa chini ya katiba hii, na utekelezaji wa majukumu ya serikali utafanywa kwa namna kwa misingi iliyowekwa na katiba hii au sheria za nchi. Lakini pia bila ya kuathiri au kukiuka masharti ya ibara, serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano na masharti maalum baina yake na serikali ya Zanzibar au serikali ya Tanganyika inaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka ya serikali ya Zanzibar au serikali ya Tanganyika kwa mujibu wa masharti ya makubaliano. Na kwa ajili ya utekelezaji bora wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano na kwa ajili ya mgawanyo wa madaraka juu ya shughuli hizo baina ya vyombo vilivyotajwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka juu ya mambo ya muungano kama alivyoorodheshwa katika nyongeza ya katiba hii. Lakini vile vile kwa mujibu wa katiba hii, nchi washirika ni Tanganyika na Zanzibar. Serikali ya Tanganyika itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote yasiyo ya muungano yanayohusu Tanganyika. Na mtazamaji wa TBC1, kumbuka tu ni kwamba ninaendelea kukudadavulia yale yaliyomo katika rasimu ya katiba, rasimu ambayo ikipitishwa itaiwezesha nchi sasa kuwa na katiba mpya. Nami naendelea na kipengele kile cha muundo wa Jamhuri ya Muungano ambao unazungumzia kuwepo kwa serikali tatu. Nami naendelea ni kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote yasiyo ya muungano yanayohusu Zanzibar. Nchi washirika watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia masharti ya katiba na yatatekelezwa kwa mujibu wa katiba. Nchi washirika zitakuwa na hadhi na haki sawa ndani ya Jamhuri ya Muungano na zitatekeleza majukumu yao kwa mambo yote yasiyo ya muungano katika mamlaka ya nchi washirika kwa mujibu wa masharti yatakayowekwa na katiba za nchi washirika. Vile vile ni kwamba kila nchi mshirika wa muungano itakuwa na mamlaka na haki zote juu ya mambo yote yasiyo ya muungano, na katika utekelezaji wa mamlaka hayo kila nchi mshirika wa muungano itazingatia misingi ya ushirikiano wa mshirika mwingine kwa kuzingatia haki na usawa kwa ajili ya ustawi ulio bora kwa wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Na vile vile bila ya kuathiri mipaka iliyowekwa na katiba ambayo sasa itakuwa imepitishwa, kila nchi mshirika wa muungano itakuwa na uwezo na uhuru wa kuanzisha mahusiano au ushirikiano na jumuiya au taasisi yoyote ya kikanda au kimataifa kwa mambo yaliyo chini ya mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ya nchi mshirika wa muungano. Vile vile ni kwamba nchi mshirika wa muungano inaweza wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya ibara ndogo kuomba mashirikiano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kufanikisha mahusiano ya jumuiya au taasisi ya kimataifa Au kikanda, na kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza pia kutoa ushirikiano kwa nchi mshirika wa Muungano kwa namna itakavyohitajika. Na pia bunge litatunga sheria itakayoainisha pamoja na mambo mengine utaratibu wa namna ya utekelezaji bora wa masharti ya hayo yanayotajwa. Na vile vile ni kwamba kila nchi mshirika inaweza katika kutekeleza majukumu yake katika maeneo mbalimbali kutekeleza majukumu hayo kwa misingi ya kushirikiana na kushauriana na nchi mshirika nyingine au baina ya nchi mshirika na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa lengo la kukuza na kulinda maslahi ya taifa na maendeleo ya wananchi. Na mtazamaji wa TBC1, kumbuka tu haya si maneno yangu, ninakudadavulia kutoka katika rasimu ya katiba, na hii ni katika kipengele cha muundo wa Jamhuri ya Muungano. Na mtazamaji wa TBC1, naona pale mwenzangu Victoria Patrick yupo tayari kabisa ili kuweza naye kukuhabarisha miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea, na kwamba tunaendelea tu kusubiri na muda mwafaka wa kuweza kuanza kwa semina hii. Bila shaka mwenzangu Victoria Patrick utaweza kuendelea na mtanango hii.
Asante sana Aneti Andrew, yangu ni machache tu, ni kwamba mtazamaji, tungali katika matangazo ya moja kwa moja ya Bunge Maalum la Katiba, na utakumbuka tu wiki iliyopita wabunge hapa walikuwa wakiendelea na semina, na hapo jana siku ya Jumapili baadhi ya wabunge waliweza kupatiwa zile rasimu, kanuni za rasimu, na wengine wataendelea kupatiwa leo wale ambao jana hawakubahatika kuzipata. Na vile vile haya ambayo mwenzangu Aneti Andrew aliyokuwa anakueleza hapa ni kwamba yapo katika rasimu ya katiba na ni yale yaliyofanyiwa kazi na tume ya Jaji Warioba na kamati kwa ujumla, na alikuwa anakueleza tu kuhusiana na muundo wa serikali ni kwamba hayo hayajapitishwa, lakini kwa kuwa wabunge wako hapa wataipitia baada ya kupata sasa rasimu, maana bado hatujafikia huko. Watakapopata hii rasimu sasa ndiyo itakayosimamia utekelezaji mzima wa majadiliano ya rasimu kamili sasa watakapoanza kuijadili. Na hayo ya serikali tatu ama serikali mbili, wajumbe watayazungumza na kufikia mwafaka tu kwamba ni serikali ngapi Tanzania tunahitaji serikali ngapi, tatu, moja, mbili. Haya tutayafahamu katika bunge hili, katika mkutano mzima wa bunge hili la katiba, bunge maalum la katiba. Lakini kumbuka sio wao watakaotoka na katiba hapa. Hapa katiba haitotoka. Mapendekezo yao yote kupitia maoni yale ya wananchi, ya maoni yako mimi na wewe tulioshiriki kutoa katika mabaraza mbalimbali, mtu mmoja mmoja. Na mwisho wa yote, kazi ya bunge maalum la katiba itakapomalizika itapelekwa kwa wananchi. Wananchi ndio watakaosema hii ndio katiba tunayoitaka ama la, kupitia kura ya maoni itakayofanyika tu baada ya bunge hili maalum la katiba litakapokuwa limekamilisha mambo yake. Basi nakuacha na Aneti Andrew ambaye ataendelea kukuletea kanuni mbalimbali ambazo zimeshapitiwa na ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuendesha bunge zima hili la katiba. Kila kitu lazima kiwe na kanuni zake na taratibu zake. Kwa hiyo kabla hawajaingia katika mpango mzima kabisa wa kuanza kuipitia katiba, kuipitia rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na tume yake, lazima kwanza wapate kanuni ambazo zitawawezesha kusimamia vipengele mbalimbali. Kwa sababu hata katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona kuna kanuni ambazo zinawawezesha kusimamia mijadala inayoendelea. Kuna kanuni ambazo zitamruhusu mbunge kusema jambo. Kuna kanuni ambayo kiti kitachukua mamlaka yake ya kusema hilo hapana na kufanya maamuzi. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima viwepo ambavyo ndivyo vitakavyokuwa vinasaidia kuweza kusimamia ule mjadala. Na kanuni hizi ndizo zinazosaidia pia kiti kuongoza majadiliano mahali popote pale. Sio tu hata mwenyekiti, kuna kanuni ambazo pia nazo zinamdhibiti. Kwa hiyo hapa kuna vifungu vya sheria, kanuni, taratibu, vyote hivi ndivyo vinavyoweza kusimamia mjadala mahali popote pale. Anet, endelea.
Asante sana mwenzangu Victoria Patrick. Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kusubiri semina hii ambayo inahusiana na kutunga kanuni za kuongoza bunge hilo iweze kuanza, nasi tunaendelea kukudadavulia tu mambo mbalimbali kuhusiana na yale yaliyomo katika rasimu hiyo. Ni kwamba rasimu hiyo ya kanuni za bunge ina kipengele cha utaratibu wa kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo. Na katika kipengele hicho ni kwamba mamlaka ya bunge maalum ya kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo yatatelekezwa kwa bunge maalum kujadili na kupitisha masharti hayo kwa mujibu wa masharti ya kanuni. Na kwamba mara baada ya bunge maalum kukamilisha kazi ya kujadili na kupitisha katiba inayopendekezwa, mwenyekiti au mjumbe wa kamati ya uandishi wa kamati ya uandishi atawasilisha hoja ya kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa na bunge maalum kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na kanuni hizi. Na kwamba kwa madhumuni ya kanuni hii masharti ya mpito, na mtazamaji wa TBC1, ni kwamba kwa madhumuni ya kanuni hii masharti ya mpito na masharti yatokanayo, maana yake ni kwamba masharti yaliyowekwa katika sura ya 10 na sura ya 7 ya rasimu ya katiba, na kwamba utaratibu wa kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo utafuata utaratibu uliotumika kupitisha sura nyingine za rasimu ya katiba. Na vile vile ni kwamba kuna kipengele cha amani na utulivu bungeni, kwamba mwenyekiti wa bunge maalum atakuwa na mamlaka na wajibu wa kuhakikisha kuwa utaratibu bora unafuatwa katika bunge maalum, na uamuzi wa mwenyekiti kuhusu jambo lolote la utaratibu utakuwa ni wa mwisho. Mjumbe yoyote wa bunge maalum atakayekiuka utaratibu uliowekwa na kanuni hizi anaweza papo hapo kutakiwa na mwenyekiti afuate utaratibu, na vile vile mjumbe mwingine yoyote anaweza kusimamia na kumfahamisha mwenyekiti wa bunge maalum kuhusu ukiukwaji wa utaratibu, na katika kufanya hivyo atalazimika kutaja kanuni ya bunge maalum iliyoweka utaratibu uliokiukwa. Mjumbe yoyote wa bunge maalum atakayekiuka kanuni yoyote ya kanuni zinazotajwa, atakayezungumzia jambo au mambo ambayo hayaruhusiwi na kanuni zinazotajwa, anaweza kuamriwa na mwenyekiti wa bunge maalum ajirekebishe mara moja, na kama atakaidi, mwenyekiti atamwamuru akatishe maelekezo yake na kukaa mahala pake. Na vile vile ni kwamba bila ya kujali masharti ya fasiri, mwenyekiti wa bunge maalum anaweza pia kutoa onyo kwa mjumbe yoyote aliyefanya kosa la kukiuka utaratibu uliowekwa na kanuni hizo, na kwamba kosa la kuvuruga majadiliano kwenye bunge maalum au uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum, na kwamba endapo mjumbe yoyote atatumia maneno au lugha isiyotakiwa kwenye bunge maalum, yaani lugha ya matusi, usafihi, uchokozi au lugha ya maudhi, atatakiwa na mwenyekiti wa bunge maalum kujirekebisha kwa kufuata maneno au lugha hiyo, kwa kufuta maneno au lugha hiyo. Akikataa kufanya hivyo, mwenyekiti atakuwa na mamlaka ya kumwamuru mjumbe huyo atoke mara moja nje ya ukumbi wa bunge maalum na abaki huko nje kwa muda wote uliosalia wakati wa kikao cha siku hiyo. Na baada ya kutumia madaraka yake, mwenyekiti atawasilisha shauri husika kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge maalum kwa ajili ya kutoa fursa kwa kamati hiyo kusikiliza shauri husika na kutoa kwa mjumbe husika haki ya kusikilizwa. Mwenyekiti wa bunge maalum, hayo ni mamlaka ya mwenyekiti wa bunge maalum la katiba ambaye bado hajachaguliwa, na kuchaguliwa kwake kunategemea kwamba kanuni za bunge maalum zitakapopitishwa ndipo zitatoa sifa za mwenyekiti wa bunge maalum. Kwa baada ya kanuni za bunge kupita, tunatarajia kwamba wabunge wataweza sasa kuchagua mwenyekiti atakayeongoza shughuli hizo za bunge maalum. Nami naendelea tu kukupa mamlaka ya mwenyekiti huyo wa bunge maalum la katiba. Ni kwamba mwenyekiti wa bunge maalum anaweza kutaja jina la mjumbe yote kwamba amedharau mamlaka ya mwenyekiti na kupeleka jina hilo kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge maalum ikiwa kwa maneno au vitendo mjumbe huyo anaonesha dharau kwa mamlaka ya mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa bunge maalum.
Mjumbe huyo kwa makusudi atafanya kitendo chochote cha kudharau shughuli za bunge maalum ama kuvuruga mwenendo wa shughuli za bunge maalum. Kamati ya Kanuni na Haki za Bunge Maalum itajadili suala hilo, na ikithibitika kuwa mjumbe husika ametenda kosa, inaweza kushauri kwamba ikiwa ni kosa lake la kwanza, mjumbe huyo asihudhurie vikao vya bunge maalum visivyozidi vitatu, na ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mjumbe huyo asihudhurie vikao vya bunge maalum visivyozidi vitano. Bunge linaweza kuzingatia ushauri mwingine wowote utakaotolewa na kamati ya kanuni na haki za bunge maalum kuhusu adhabu inayostahili kupewa mjumbe aliyetenda kosa kwa mujibu wa masharti ya kanuni. Na bila ya kuathiri, bila ya kujali masharti ya fasili, bunge maalum linaweza kumchukulia hatua nyingine za kinidhamu mjumbe yeyote aliyetenda kosa chini ya kanuni kwa mujibu wa mapendekezo ya kamati ya kanuni na haki za bunge maalum la katiba. Adhabu yoyote itakayotolewa kwa mjumbe aliyekiuka masharti ya kanuni hiyo itatolewa kupitia azimio la bunge maalum ambalo litataja adhabu hiyo pamoja na sababu zake. Mjumbe aliyeadhibiwa kwa mujibu wa masharti ya kanuni hii atatoka mara moja katika ukumbi wa mikutano ya bunge maalum baada ya adhabu hiyo kutolewa. Na mtazamaji wa TBC1, kumbuka tu kwamba tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutoka katika bunge maalum la katiba ambalo linaendelea na vikao vyake hapa mjini Dodoma, na kinachoendelea hii leo ni kwamba wajumbe wa bunge maalum la katiba wanaendelea na semina ya kujadili rasimu ya kanuni za bunge, kanuni ambazo zitatumika kuweza kuliongoza bunge hilo. Nami nakupa tu miongoni mwa mambo yaliyomo katika rasimu hiyo ya kanuni za bunge wakati tunaendelea kusubiri kuanza kwa semina hiyo, kwamba endapo mjumbe yote wa bunge maalum atavunja ama atajaribu kuvunja utaratibu au amani na utulivu kwenye bunge maalum, au ataonyesha tabia ya vurugu kwa kutumia nguvu na mabavu ndani ya ukumbi wa mikutano ya bunge maalum, mwenyekiti wa bunge maalum ataamuru mpambe wa bunge maalum amtoe mara moja na mjumbe huyo nje na asihudhurie vikao vya bunge maalum na kamati zake kwa muda wa siku 3. Mjumbe wa bunge maalum aliyesimamishwa kuhudhuria vikao atatoka katika bunge na hataingia tena katika sehemu yoyote ya ukumbi wa mkutano wa bunge maalum na maeneo ya bunge maalum, na pia hatahudhuria vikao vyovyote vya kamati za bunge maalum kwa muda wote atakapokuwa amesimamishwa, na hatalipwa posho nyingine yoyote isipokuwa posho ya kujikimu pekee. Bila kujali masharti yaliyowekwa na sehemu hii, endapo mjumbe aliyeadhibiwa ataomba radhi kwa makosa aliyoyafanya, mwenyekiti anaweza kumsamehe baada ya kuzingatia maoni ya wajumbe kupitia kamati ya kanuni na haki za bunge. Kwa madhumuni ya kudhibiti fujo bungeni endapo itatokea ndani ya ukumbi wa bunge maalum, na iwapo mwenyekiti wa bunge maalum ataona kuwa kuna haja ya kutumia nguvu, basi anaweza kuahirisha shughuli za bunge maalum bila ya hoja yoyote kutolewa, ama anaweza kusitisha kikao kwa muda atakaoutaja ili fujo hiyo iweze kudhibitiwa na mpambe wa bunge maalum. Baada ya utulivu kurudia, mwenyekiti wa bunge maalum atalipeleka kwenye kamati ya kanuni swala hilo na haki za bunge maalum, swala ambalo lilisababisha kutokea kwa fujo, ikiwa ni pamoja na jina la mjumbe au majina ya wajumbe waliohusika na fujo hiyo, ili kamati iweze kuzingatia swala hilo na kulishauri bunge maalum hatua za kuchukua, na kwamba kila mjumbe wa bunge maalum atatakiwa kutunza amani na utulivu ndani na nje ya ukumbi wa mikutano wa bunge maalum na kutoa taarifa pale anapoona amani hiyo inatoweka ama inaweza kutoweka. Na vile vile katika rasimu hiyo hiyo ya kanuni za bunge, rasimu ambayo inaendelea kujadiliwa katika semina ambayo inaendelea hii leo hapa mjini Dodoma na bado haijaanza, mtazamaji wa TBC1, tunasubiri muda wake kuanza. Rasimu ambazo baadhi ya vipengele ambavyo vimo katika rasimu hiyo ni pamoja na kipengele cha wageni, mtazamaji, kwamba mwenyekiti wa bunge maalum anaweza kumwalika mgeni rasmi kuhudhuria mkutano wa bunge maalum au kulihutubia bunge. Endapo mwenyekiti wa bunge maalum amemwalika mgeni rasmi kuhudhuria ama kulihutubia bunge maalum kwa mujibu wa fasili ya kwanza, katibu wa bunge maalum ataweka utaratibu utakaomwezesha mgeni rasmi Kuingia na kuweza kupata fursa ya kulihutubia bunge. Na pia wageni wanaweza kuruhusiwa kuingia kwenye ukumbi wa mikutano ya bunge maalum katika sehemu yoyote ya ukumbi huo ambayo itatengwa kwa ajili yao. Wageni wakiwa ndani ya ukumbi wa mikutano ya bunge maalum watalazimika sasa kufuata na kuzingatia masharti yafuatayo ambayo ni pamoja na watakaa kimya na kwa heshima inayostahili hadi watakapotoka nje ya ukumbi huo wa bunge maalum, na kwamba wageni wanapaswa wawe wamevaa mavazi ya heshima, na pia wataingia na kutoka ukumbini kwa staha, na kwamba inapolazimu kuzungumza wasizungumze kwa sauti ya juu, na kwamba wageni wasivute sigara au kiko wakati wowote ndani ya ukumbi wa mikutano ya bunge maalum ama mahali popote nje ya ukumbi huo ambapo kuna sehemu ya kukaa wageni, na kwamba wageni wasiingie na kamera wala kupiga picha ndani ya ukumbi wa bunge maalum, na pia wasishangilie wala kuzomea wakiwa ndani ya ukumbi wa bunge maalum, wasifanye jambo au kitendo chochote ambacho kinaweza kuvuruga amani na utulivu ndani ya bunge maalum. Na mtazamaji wa TBC1, kumbuka tu kwamba mambo haya bado yapo katika rasimu, hayajapitishwa, nami nakupa tu yale yaliyomo katika rasimu hiyo. Katika kipengele kile cha wageni ambapo ni kwamba mwenyekiti wa bunge maalum anaweza kumwamuru mgeni yoyote atoke nje ya ukumbi wa mkutano wa bunge maalum endapo atavunja sharti lolote kati ya masharti yaliyotajwa. Na pia katibu wa bunge maalum anaweza kutoa ruhusa maalum au ya jumla kwa mwakilishi wa chombo chochote cha habari kuhudhuria vikao vya bunge maalum la katiba, na kwamba ruhusa yote itakayotolewa na katibu wa bunge maalum inaweza pia kuwekwa katika masharti yafuatayo. Na mtazamaji wa TBC1, kwamba ruhusa yote itakayotolewa na katibu wa bunge maalum inaweza kuwekwa katika masharti yafuatayo. Miongoni mwa masharti hayo ni kwamba chombo husika kitoe maombi rasmi kwa maandishi, na kwamba chombo hicho cha habari pia kiweze, chombo husika kiteue waandishi wenye sifa na maadili ya kuweza kuandika habari za bunge maalum la katiba, na kwamba katibu anaweza wakati wote kuondoa ruhusa aliyoitoa kwa mwakilishi wa chombo chochote cha habari iwapo chombo hicho kitatoa taarifa yoyote kuhusu shughuli za bunge ambayo kwa maoni ya bunge maalum la katiba ni kwamba inapotosha ukweli au vinginevyo inakiuka kanuni na taratibu au haki za bunge maalum la katiba. Na katika rasimu hiyo pia ya kanuni za bunge maalum kuna kipengele cha usalama wa maeneo ya bunge maalum, kipengele ambacho kinaeleza kwamba mwenyekiti wa bunge maalum ataweka utaratibu wa kutoa vitambulisho kwa wajumbe wa bunge maalum, watumishi wa bunge maalum, watumishi wa serikali na kwa mtu mwingine yoyote anayeingia kwenye ukumbi wa mikutano au maeneo mengine ya bunge maalum. Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka katika bunge maalum la katiba ambalo linaendelea na vikao vyake hapa mjini Dodoma, na hii leo bunge maalum la katiba linaendelea na semina ya kujadili rasimu ya kanuni za bunge, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kuanza kwa semina hiyo ambayo muda wote sasa, mtazamaji wa TBC1, kuanzia hivi sasa itaweza kuendelea. Na mtazamaji wa TBC1, wakati tunaendelea kusubiri kuanza kwa semina hii, tuendelee tu kudadavulia mambo mbalimbali, ambapo hapa nikupe tu muundo wa bunge maalum la katiba kwamba kwa mujibu wa kifungu cha sheria mabadiliko ya katiba, Tume ya Katiba baada ya kukamilisha kazi zake iliweza kuwasilisha ripoti yake kwa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuteua wajumbe, ambapo miongoni mwa wajumbe aliweza kuteua wajumbe 201, na uteuzi huo hakufanya peke yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kumshirikisha Rais wa Zanzibar na wakafanikiwa kuteua wajumbe 20 kutoka taasisi zisizokuwa za kiserikali, wajumbe wengine 20 kutoka taasisi za kidini, wajumbe 42 kutoka vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu, na pia kulikuwa na wajumbe 20, kuna wajumbe 20 kutoka katika makundi ya watu wenye ulemavu, kuna wajumbe 19 kutoka vyama vya wafanyakazi, Wajumbe 10 kutoka vyama vinavyowakilisha wafugaji na wajumbe wengine 10 kutoka vyama vinavyowakilisha wavuvi, wajumbe 20 kutoka vyama vya wakulima na wajumbe wengine 20 ni kutoka katika makundi mengine yoyote ambayo yana malengo yanayofanana. Lakini kumbuka kwamba tu bunge hili maalum linaundwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wajumbe 201 ambao waliteuliwa.
Waheshimiwa wabunge,
Na mtazamaji wa TBC1, tuendelee sasa na semina hii.
karibuni sana katika shughuli zetu za leo. Nawashukuru sana, tumechukua muda kwa madhumuni hasa ya kuelewana, na tulimwita profesa kidogo ili pia tufahamiane tunakwendaje. Nawashukuru mmefika kwa wingi, kwa sababu nalo ni muhimu sana ili kufanikisha shughuli zetu hizi. Sasa baada ya uwasilishaji wa rasimu iliyorekebishwa na kamati yetu, ambazo nakala zake wengi mlizipata jana, nategemea sana itakuwa mmezipitia na mmezisoma vizuri, na hapana shaka itakuwa wapo baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao pengine wanahitaji kufanya marekebisho ya hapa na pale katika maeneo mbalimbali. Sasa tulichokubaliana ili shughuli hii iwe nyepesi, na mwenyekiti wa kamati pia nikiamini na wenzake atawapa hiyo taarifa, ni kwamba tunaweza tukaenda sura kwa sura ili tupate just indication kwamba hapo pana marekebisho. Kiukweli marekebisho yale tungetegemea yaweke vizuri kwa kuyachapa au hata kwa mkono, nikiamini kwamba waheshimiwa wengi miandiko watayoandika itakuwa inafahamika na kueleweka vizuri, na kamati yetu wanaweza wakachukua hayo. Sasa rasimu hii iliyorekebishwa inaonekana ina sehemu zipatazo 11. Katika sehemu hizo 11 tutazipitia haraka haraka kidogo, tuone tu eneo hilo, je, kutakuwa na marekebisho yoyote? Hao waheshimiwa wajumbe watakuwa na marekebisho, tutawaomba marekebisho yao wayaandike. Wakiweza kupata huduma ya printing haraka itakuwa vizuri zaidi, lakini kama itakuwa huduma hiyo itakawia kupatikana, basi hata wakiandika kwa mkono ni vizuri. Anayepeleka marekebisho yake yale aandike jina lake ieleweke, ili pale ambapo utakuja kufanya kazi ya kwenda kifungu kwa kifungu, basi tuelewe kwamba eneo fulani kuna waheshimiwa fulani wenye marekebisho, na itakuwa vizuri kwa sababu tukiandika haya inawezekana ikawa kuna waheshimiwa wajumbe kama wanne wa kamati yetu itasaidia kuyaweka marekebisho yale ya waheshimiwa wajumbe watano wote kwa pamoja, na hatimaye watatengeneza orodha, schedule of amendment. Itapopitia kifungu kwa kifungu baadaye, basi tunaelewa kwamba basi itawasilishwa rasmi na tuweze kuipitisha. Ile ambayo itakuwa haina lolote, basi kimsingi itaonekana ndio inapitishwa unanimously. Unapofanya kazi ambazo bado hujana taratibu, inabidi sasa ufikirie utaratibu upi mtaokubaliana utasaidia. Kwa hiyo baada ya kushauriana na profesa na baadhi ya waheshimiwa wabunge wachache, tuliona labda hiyo itasaidia na kurahisisha kazi hiyo ya kuja kupitisha rasimu hii, lakini pamoja na mapendekezo ya marekebisho mbalimbali. Tukiwafikiana hiyo, nadhani tutakwenda vizuri. Na kushukuruni kwa kunisikiliza hayo. Sasa kama hivyo ndivyo, basi tuendelee, na sijui kama itakuwa ina haja au moja kwa moja tu waheshimiwa wapeleke, maana kuna kusoma ile sehemu waheshimiwa waka raise hiyo point, lakini kuna ile moja kwa moja kupeleka amendment hizo kwa kamati yetu ya kanuni ili hatimaye tutengenezee hiyo schedule of amendment.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Tuki raise hapa, faida yake ni moja. Faida yake kwamba itakuwa inaingia kwenye Hansard na inaweza ikasaidia kureproduce ile extra ya Hansard, ikawasaidia kamati wakaja, itakuwa haikufahamika vizuri. Otherwise moja kwa moja ni kupeleka marekebisho hayo kwa maeneo mbalimbali. Tunawafiki lipi? To raise ile point sura kwa sura kwa wale wenye marekebisho, ili hatimaye marekebisho hayo tupeleke kwa kamati yetu. Kinachokusudiwa kufanywa ni kwamba amendment hizo zikusanywe na kamati yetu wazipokee mpaka kufikia mnamo saa 7 mchana huu. Wataziweka pamoja. Ikichelewa, itachelewa baada ya saa 7 itakuwa tu sijui kamati kama watakuwa na room ya kuweza kupokea na kuifanyia kazi, sijui, lakini tulipanga kwenye saa 7 ili wapate nafasi ya kuziweka pamoja. Hatimaye saa 11 iwe tunakuja kwa ajili ya kupitisha vifungu mbalimbali pamoja na marekebisho yaliyopendekezwa katika maeneo hayo mbalimbali.
Mwenyekiti, nina pendekezo lingine.
Haya, tusikie pendekezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimepitia hii rasimu na nilikuwa nataka kushauri kwamba badala ya kutumia hiyo njia uliyoipendekeza tungeenda ukurasa kwa ukurasa. Itachukua muda mfupi tu. Utakuta kwamba mtu ana kipengele fulani anaomba jambo moja, hoja fulani iongezwe. Kwa hilo hoja hiyo inaongezwa, tunasonga mbele. Inakuwa kwenye parliamentary Hansard. Alafu yule mtu kama ataandika baadaye aweze kuonyesha pia kwamba ameandika. Hii ya kuahirisha mpaka saa 7 au mpaka saa 11 tutakuja kujikuta hapa kwamba tunarudia mambo yale yale. Na mwisho ni kwamba huenda kukawa na maeneo yale tu ambayo yanaonekana kwamba yana shida au watu wana mawazo tofauti, nayo ni machache. Kwa mfano swala la kura kwamba iwe ya siri au isiwe ya siri. Maeneo yale ambayo watu wengi wana mtizamo wa pamoja, nilikuwa nadhani tungemaliza hapa hapa mwenyekiti. Kwenda sura ukurasa kwa ukurasa utasaidia. Kwa mfano, kuna baadhi ya vipengele katika hii kanuni imewekwa lakini hawakuzingatia sheria inavyosema. Kwa ni swala tu la kusema iingizwe kifungu hiki kwa mujibu wa kifungu hiki cha sheria, basi itatusaidia badala ya kwenda kupumzika mpaka saa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Mwongozo, Mheshimiwa Sendeka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kufanya mabadiliko katika kanuni na sheria utaweka msingi mzuri zaidi pale ambapo mleta mabadiliko anakuja na mapendekezo ambalo limeandikwa. Na nataka tu niwasaidie wenzangu, tuliachana juzi, tulipoachana siku ya mwisho, siku ya Ijumaa, tuliambiwa tungepata rasimu hii baada ya kufanyia marekebisho Jumamosi, hatukupata. Wako waliopata jana, wako waliopata leo, na wengine bado wanasema wengine bado. Sasa mwenyekiti, kama tutachukua option uliyoisema ya watu wenye mabadiliko kuyaandika na kuyawasilisha kwa wakati uliosema, yataweka utaratibu mzuri kwamba sasa unapofika kanuni ya kwanza unajua hapa kuna watu kadhaa ambao wana hoja yao wanasimama kuitetea pale. Lakini kwa kufanya hivyo sio kama tutakuwa tumepoteza muda. Tutakuwa tumewapa muda wajumbe wakaandike wakalete mapendekezo ya mabadiliko. Kwa hiyo nilikuwa nasema mwenyekiti, naunga mkono pendekezo lako kwamba tupe muda tuandike, tuwasilishe hapa. Vinginevyo kama mwenyekiti, kila mtu atasimama hapa aseme ondoa hiki, weka hiki, alafu wasimame watu 10, 20, 50 kwa kifungu kimoja, mwenyekiti, tutakaa hapa bila kuwa na utaratibu ambao, bila kufikia mwafaka. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa natoa pendekezo hilo na kuomba mwongozo wako kama hilo linakubalika. Asante mwenyekiti.
Angalizo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Alichosema Mheshimiwa Ole Sendeka maana yake anawafiki kile ambacho nimekieleza. Kwa hiyo pengine hapo ilikuwa sina mwongozo mwingine wa kusema isipokuwa ni yale yale ameyaunga mkono. Sasa labda tusikie angalizo ni wapi?
Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Vita Kawawa, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi angalizo langu ni kwamba katika semina hii ya bunge hili maalum wachangiaji walitoa mapendekezo mbalimbali kutoka vifungu mbalimbali, na sasa hivi pia tutakwenda kutoa mapendekezo ya vifungu hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokiona mimi nyuma ni kwamba kamati ilitolea ufafanuzi mambo yale ambayo yaliyokuwa na ushindani mkubwa tu, lakini haikutolea ufafanuzi Mambo ambayo kuna watu walichangia katika vifungu mbalimbali ambavyo vilikuwa vina maana kabisa. Sasa katika hili pia naomba tusifanye makosa. Tutakapotoa hiyo michango yetu, kamati nayo inapoleta majumuisho iangalie pia na mawazo ya watu wachache, kwa sababu mawazo yaliyotolewa au majumuisho yaliyotolewa na kamati yalitizama sana kwenye ushindani, siri au wazi, kamati kinzani, uwasilishaji na akidi ya matokeo. Kwa hiyo tunaomba sana watu, kama tutakubaliana kama ulivyosema, tunaomba kamati nayo izingatie sana mawazo ya vifungu ya wachache. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hadi sasa kuna mapendekezo mawili: kupeleka moja kwa moja kwa kamati na pendekezo la mheshimiwa pale aliyesema kwamba tupite kifungu kwa kifungu hivi sasa.
Na mimi nachangia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi ni mjumbe kutokea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba pamoja na haya ambayo yamezungumzwa, jambo ambalo nimeligundua pia ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalitolewa ufafanuzi vizuri sana juzi ile wakati kabla ya kuahirisha na wajumbe wa kamati yetu hawa ambao wanatuandalia rasimu hii ya kanuni, na mengine tukawa tunayapokea very positively kwa kadiri walivyofafanua, lakini tulipoomba wakatuandikie tukakuta kwamba sasa vimekuja tena tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa wameshavitolea ufafanuzi. Sasa hiyo mimi kwanza inanitia wasiwasi na kamati yenyewe hiyo ambayo tayari tulikuwa tumeshaiamini. Lakini la pili, Mheshimiwa, kutokana na hilo sasa nilikuwa nafikiria hata zile Hansard ambazo zilikuwa zimeshatolea majibu na ufafanuzi hapo mwanzo na zikaonekana kama kuungwa mkono na tukasema sasa wakayaweke kwa maandishi, ni vema nazo tukazipata, kwa sababu ama sivyo tutafanya huu mchezo wa kuangalia kanuni kwenda mbele kurudi nyuma, mtu akifika mbele akikutana na wazo jipya analiingiza, matokeo yake hatutafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Taarifa mwenyekiti. Kushoto kwako hapo.
kabla ya taarifa kuhusiana Hansard, nafikiri hatuwezi tukatoa Hansard kwa kila mmoja, isipokuwa yule mheshimiwa mjumbe ambaye anahisi kuna jambo ambalo kwa mujibu kama alivyoeleza Mheshimiwa Manyanya kwamba limekuja tofauti kutokana na maelezo yaliyotolewa hapa na wajumbe wa kamati, lakini na kile kilichojitokeza katika rasimu yenyewe iliyorekebishwa na wao, basi huyo sasa aombe hiyo Hansard. Si wote ambao itakuwa tunahitaji Hansard hiyo, isipokuwa yule mwenye hoja ya kuhitaji Hansard, nadhani huyo sasa akaiombe.
Mwenyekiti hapa. Kushoto kwako mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, naitwa Charles Mwijage. Naafiki mapendekezo yako na ninatoa mawazo ya kusaidia utendaji wa hiyo kamati yako. Nilikuwa napendekeza kwamba tunapoleta mapendekezo yetu kwenye karatasi ile ya A4, ingekuwa busara kwa watu wale kupata kasi, basi waandike kwamba ni page 1, kusudi wanapo compile ajue page 1 ziende wapi, masuala yanayokuja kwenye page 1, kuweza kuleta kasi kusudi tumalize haraka saa 11 tuanze kazi.
Mwenyekiti kushoto huku.
Mjumbe aliyekaa naunga mkono, isipokuwa ameongeza kitu cha kufanya jambo hili jepesi zaidi. Hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Kawawa, wajumbe hawa wa kamati wamezingatia zaidi hoja za makundi makubwa ya bunge maalum, lakini hoja za watu wachache hazikuzingatiwa. Kwa hiyo athari za rasimu hii, wale ambao wanatoka katika mabunge wa makundi makubwa itaonekana kama vile ndio muafaka wa bunge hili, wakati makundi ambayo ni machache sauti zao hazijasikika na hazikutiliwa maanani katika hii rasimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kadiri siku zinavyokwenda izingatiwe makundi yale machache ambayo sauti zao kwa muda mrefu hazijasikika, wapewe nafasi, hoja zao zisikilizwe. Asante sana.
Niwaombe basi wale wote wa makundi hayo pamoja na waheshimiwa wengine, kama kuna marekebisho wapeleke ili hizo hoja zije zisikike. Haya, mwisho pale.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, naitwa Dr. Francis Michael kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri pale. Mwenyekiti, mimi nipende kuboresha kidogo wazo la Mheshimiwa Ole Sendeka liko sahihi, tukaandike, lakini nipende kuchukua pia wazo la Mheshimiwa Oluoch. Tukirudi saa 11 hapa, twende ukurasa kwa ukurasa, badala ya kifungu, twende ukurasa kwa ukurasa, kwa sababu kifungu kinaweza kuwa kikachukua kurasa mbili au tatu. Kwa hiyo twende ukurasa kwa ukurasa. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kabla hatujatoka hapa, kuna issues ambazo ziko very contentious ambazo tunatakiwa tuziamulie hapa kabla hatujaenda kufanya masuala ya kuandika hizi hoja. Tunafikaje kwenye uamuzi wa kupiga kura? Tungelimaliza hapa kwanza kabla hatujatoka. Mimi nilikuwa napendekeza, kwa sababu hilo swala tutakapofika kwenye ukurasa, mwenyekiti, tutakwenda na kurudi, tutamaliza siku hapa bila kufikia maamuzi. Wasiwasi wangu ni kwamba na mpaka sasa hivi Watanzania wanatupigia kelele. Tumezungumza uwazi na usiri, uwazi na usiri karibuni siku nzima hapa. Kwa hiyo nina mashaka viko vipengele ambavyo tutapita kwa haraka, lakini nilikuwa nafikiria swala la kuwa tutapigaje kura tungelimaliza kwanza hapa kabla hatujatoka. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nadhani maamuzi Mheshimiwa Mwenyekiti ulishayatoa, kwa sababu kama tunafanya marekebisho yoyote hatuwezi kufanya kwa kuongea ongea tu, ni lazima tuandike. Kama ni siri wazi au maamuzi yote tunayotaka kufanya hapa, kama hujaandika, ukisimama ukaongea hata ujenge hoja vipi, kama hujaandika tofauti na kilicho kwenye rasimu, ina maana mapendekezo yako yanapotelea hewani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, uturuhusu tukapate nafasi ya kwenda kuandika. Hakuna tunachoweza kufanya maamuzi hapa ambacho mjumbe hajaandika. Ndio utaratibu wa Bunge.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
kama Mheshimiwa mjumbe pale nilimfahamu, anazungumzia namna ya upigaji wa kura kwa ajili ya hii. Waheshimiwa wajumbe, ili iwezekane kuifanya practically, inawezekana waka anasoma wenzetu pale wa makatibu kadiri ya yule atayesoma. Mimi nitaulizia, je, kifungu hicho kinawafikiwa? Vinginevyo kama lile suala la siri au wazi tunataka lianze kufanya kazi kwenye, hatufiki. Mimi ninavyoona Kwenye rasimu hii, kwa sababu rasimu hii hiyo usiri au wazi, kazi yake itakuja kufanyika kwenye rasimu ile ya katiba, kwenye kamati na kwenye, lakini hii mimi nilichokuwa nakiona ni kwamba tuulize, vinginevyo mtaniambia kwamba kwa kila kifungu kati ya vifungu 87 tutengeneze ballot papers, labda kama itakuwa kuna jambo limekubaliwa unanimously, haja ya kupiga kura iwe siri au wazi. Na unanimously utajuaje kama hukuuliza? Maana waheshimiwa wabunge, hili jambo tuliangalie kiutendaji wake. Kiutendaji wake jambo hili tunalolizungumza lina uzito mkubwa sana, kwamba katika vifungu hivi 87 tuanze kuwaambia makatibu hapa, hebu katengenezeni ballot papers zitazosaidia wajumbe 600 kwa kila kifungu. Practically hilo jambo ni gumu mno. Maana tusizungumze theoretically, tuzungumze kama vile sasa tunakwenda kwenye utendaji wenyewe. Kiutendaji hali halisi ndiyo hiyo. Ndio mimi nikasema kwamba hapa suala liliyopo ni kuuliza kifungu hicho, je, kinawafikiwa? Amie na marekebisho ambayo yako tayari pale yatakuwa yanasomwa, tunaweza tukaenda na tukamaliza kazi hii. Vinginevyo kwa kweli mimi naona kuna kazi kubwa sana. Sijui profesa na nini cha kusema. Profesa.
Taarifa mwenyekiti, nilikuwa nishaomba muda mrefu.
Profesa. Wacha tuanze na Profesa Lipumba, halafu tena baadaye tutamsikiliza mwingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyoelezwa, kanuni ndiyo msingi muhimu wa kuendesha shughuli za Bunge la Katiba, na ni muhimu kabisa tupate kanuni ambazo ni za nzuri na zinaweza kuendesha shughuli yetu katika hali ya kufana. Swala la kura na namna tutakavyopitisha vifungu vya katiba, je, tutaruhusu dhamira ya kila mmoja aweze kuionyesha kwa kura yake ya siri au kwa kura ya wazi, ni jambo la msingi kabisa. Na kanuni zetu kifungu cha 4 namba 2 tayari zimeeleza bila kuathiri masharti ya sheria na kanuni hizi, kila mjumbe wa bunge maalum atatekeleza majukumu yake kwa uhuru na hatashurutishwa, hatashinikizwa wala kupokea maelekezo kutoka kwa mtu au chombo chochote. Hili ni jambo la msingi katika kupitisha vifungu vya katiba. Sasa haiwezekani swala la kwamba tutapigaje kura lipitishwe kwa kuulizwa, je, wajumbe mmekubali ama hamkukubali? Kwa sababu hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo hili jambo la msingi tulipitishe kwa maridhiano ya kidemokrasia. Kama ni maridhiano ya kidemokrasia hatuna matatizo, kwamba tufate misingi ya demokrasia na misingi ya kidemokrasia katika swala hili, ambapo pana watu ambao wanadhani panaweza kuwa na vitisho ndani ya bunge, panaweza kuwa na shurutisho ndani ya bunge. Taratibu za kidemokrasia ni kura ya siri itakayoonyesha dhamira ya kila mjumbe wa bunge hili. Hili mwenyekiti, naomba kabisa, tayari pameshaanza kuwa na shurutisho, pameshaanza kuwa na misingi ya kutumia shughuli zetu hizi kwa maelekezo ya kichama. Mheshimiwa, hapa tulizungumzia kwamba katika mazungumzo yaliyofanyika kuhusu rasimu ya katiba, Baraza la Wawakilishi lilipeleka mapendekezo yake kwenye tume ya Jaji Warioba, mapendekezo ambayo Jaji Warioba aliyaeleza wakati anatoa rasimu ya katiba, anamkabidhi mwenyekiti na anamkabidhi Rais wa Jamhuri.
Mheshimiwa Profesa, samahani. Profesa, samahani kidogo. Mheshimiwa Profesa, samahani kidogo. Profesa, samahani, na waheshimiwa wengine nawaomba sana. Tunachokizungumza hapa bado hatujaenda kwenye rasimu ya katiba. Tunachozungumzia hapa ni upitishaji wa rasimu ya kanuni. Tutakavyofika kwenye kifungu hicho cha kura whether siri au la, kwenye humu kanuni mtasema ndiyo au sio
Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti.
humu. Sasa hiyo mtakayoipitisha waheshimiwa wajumbe baadaye
Mheshimiwa Mwenyekiti.
ndio itaotoa majibu huko kwenye kamati na kwenye bunge zima wakati wa upitishaji wa rasimu ya katiba, ndiyo inafanya kazi hicho tutachokubaliana humu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Nilichokuwa nazungumzia hapa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
ngoja nimalizie basi. Nilichokuwa nazungumzia hapa kuhusu namna ya kupitisha vifungu hivi vya humu kwenye hii kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Haya.
Mwenyekiti, taarifa.
Kabla ya hapo kuna mjumbe wangu kule kule kabisa mwisho kabisa huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Hebu taarifa tuiweke kidogo. Tuweke taarifa. Mheshimiwa mjumbe wangu pale mwisho kabisa huko nyuma.
Kuhusu utaratibu mwenyekiti. Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Bunge, kuhusu utaratibu tuache kwanza. Kuna mjumbe kule ameniomba muda mkubwa. Sasa hivi tumeelezwa na mwenzetu kwamba maelezo ya wenzetu wa makundi mengine nayo yasikike. Sasa nafasi nimempa yule kule, wengine tuzime.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwamba tuko hapa wote tuna uwezo wa kuelewa vitu kwa makini na kwa ufahamu wa hali ya juu. Naamini kabisa kuna mazingira ambayo mwenyekiti utanisamehe kwa hilo ambayo nitaenda kulisema, kwamba tunaposema mambo hapa kwamba tutapeleka kwa taarifa kwa kutumia maandishi, na tayari mshasikia wajumbe wametoa, kuna wajumbe wametoa taarifa kwamba kuna wasiwasi ya mambo ambayo hayakuingia katika zile taarifa za kamati, na mimi nikiwa katika mmoja wao nina wasiwasi kwa mfano huu ambao naenda kutoa. Moja tu, tuliambiwa tutoe taarifa zetu za kuchangia kwa maandishi, lakini kwa ufahamu wangu, naomba mnisamee, kwa ufahamu wangu mkaangalia important people na watu ambao mashuhuri, Najua hilo naomba mnisamee. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nina wasiwasi, sijui unanihakikishia vipi taarifa hizo ambazo zitatolewa kwa maandishi na katika hizo hoja zitapitaje katika eneo hili? Hilo mtanipa uhakika gani? Na wakati ule sisi wakati tunatoa taarifa zetu nani majina yetu tulikuwa watu wachache, walikuwa hawajafika hata 100. Lakini mpaka watu wanafika 100 kuna watu hatujachangia. Ni kwa sababu kulikuwa kuna madokta, professors, kulikuwa kuna watu ambao mnahisi kwamba wanaweza kutoa taarifa, wataweza kutoa maelezo mazuri, lakini wote tumekuja hapa tukija kuwakilisha wananchi. Naomba mnihakikishie mtawezaje kuhakikisha taarifa zote zinaingia katika mchango huu. Hiyo ndio kitu ambayo wasiwasi wangu mkubwa sana, huo tu.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Taarifa.
Mwenyekiti, siku mwenyekiti wa kanuni anatoa ripoti yake hapa, jambo moja alilolisema ambao hawakulifikia uamuzi ilikuwa ni swala la kifungu cha 37 ambao kinaenda 38. Lakini leo kwenye rasimu mpya kuna uamuzi, na siku ile walisema kifungu hiki hatujapata uamuzi, tumewaachia nyie kama bunge. Lakini leo kwenye rasimu hapa kuna uamuzi. Hili ndio tatizo langu mwenyekiti. Najiuliza sasa, kwa hiyo ina maana tunaoyaleta kuna watu wanakwenda wanaandika wanavyotaka mwenyekiti, kwa sababu tulikubaliana hapa, wao wenyewe walisema, naomba nisikilize vizuri mwenyekiti. Mwenyekiti Profesa Mahalu alisema swala la kifungu cha 37 na 38 wameshindwa kufikia uamuzi, wamelileta tuliamue kama bunge, akalileta hapa, lakini leo kwenye kanuni hii mpya walioleta wameliweka, wameshalifanyia uamuzi. Sasa tunafanya nini mwenyekiti? Napata uhakika gani kwamba tukipeleka hizi amendment zitaandikwa? Aliyeandika hii kanuni ni nani? Tunataka tumjue kama tuna, ili tujue na tatizo gani tutatue hapa. Mwenyekiti, ndio tatizo langu.
Waheshimiwa wabunge, tulikuwa tunakwenda vizuri, ilikuwa tunakwenda vizuri, lakini naona kama sasa tunarudi nyuma.
Mwenyekiti, taarifa.
Tunarudi nyuma kuanzia kwenye karatasi hii, rasimu hii. Hatujafika hata kwenye mjadala wa rasimu. Hatuna kanuni bado, lakini kiutaratibu wa mazoea. Wakati mimi nasema wengine hebu tukae sasa. Utaratibu wa mazoea, wengine kama kiongozi hapa anazungumza, wengine tunakaa.
Hajaniona, anatakiwa nione.
Ndio utaratibu wa mazoea tunaujua.
Ataniona.
Ninachosema waheshimiwa wabunge, mwendo huu tunaokwenda nao hatutafika. Huu mwendo tunaokwenda nao waheshimiwa wabunge, hatutafika.
Mwenyekiti, ahirisha tuondoke.
Wananchi wetu, hiyo ukiahirisha basi nao wanapata tatizo. Viongozi wenzangu tuliomo humu ndani, tufikie pahala mzee Cheo na wengine, naomba kwanza wakae nimalize maneno, halafu tena tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nawaomba sana tuzingatie juu ya kazi hii ili tufike pahala tuondoke kwenye rasimu hii kwa kuimaliza, baadaye hatua nyingine ziendelee. Tukienda hivi tunavyokwenda, kazi hii Hatutaimaliza wala hatutafika mwisho. Wananchi wetu ambao wanatutegemea sana, itakuwa hatuwatendei haki. Mheshimiwa Bunge, nakuombeni sana tuzingatie jambo hili ili tufike pahala tuwe tunaelewana nini cha kufanya. Nataka nirudie ushauri niliotoa mwanzo. Kama kumetokezea bahati mbaya, kama alivyosema mheshimiwa mjumbe wangu pale, kwamba yale maelezo ambayo aliyatoa hayakuonekana humu, basi turudie kupeleka mapendekezo hayo, marekebisho mbalimbali. Tutapopita kifungu kwa kifungu, tukifika katika eneo ambalo mheshimiwa mjumbe ana hoja, atanyanyuka aseme. Naomba sana mheshimiwa wajumbe tuzingatie hayo. Mimi siwezi kusema kwamba kama waheshimiwa wajumbe kila mmoja havutii kwake, lakini mimi ninachozungumzia hapa ni kwamba kazi hii tuifanye imalizike ili tuende kwenye hatua nyingine ya kuja kumpata mwenyekiti wa kudumu na hatua nyingine baadaye ya kujadili rasimu itakuja kuwasilishwa hapo baadaye. Kwa utaratibu huu hatutafika, narudia tena. Hivyo tunakubaliana kwamba tupeleke mapendekezo ya marekebisho mbalimbali kwa vifungu vile mbalimbali ambavyo tunahisi vina matatizo, tupeleke kwa kamati yetu. Watakuwepo wazi kusubiri marekebisho hayo mpaka kwenye saa 7, ili saa 11 tunapata schedule of amendment itakayotengenezwa tuje kupitisha vifungu hivi. Baada ya hayo basi, waheshimiwa wabunge, sasa niahirishe semina hii hadi saa 11 jioni. Pelekeni mapendekezo yenu ya marekebisho. Nawashukuru sana kwa usikivu wenu mkubwa.
Na mtazamaji wa TBC, mpaka kufika hapo, mwenyekiti wa muda Paul Amir Kificho amesitisha shughuli za bunge mpaka majira ya saa 11 ili wajumbe wapate nafasi ya kuandika marekebisho kuhusu rasimu ya kanuni za bunge hilo kwa kamati ambayo ilipewa jukumu la kupitia rasimu hiyo ya kanuni na baadaye waweze kupitisha vifungu kwa vifungu pamoja na marekebisho yake. Lakini pia mwenyekiti huyo wa muda ameweza kusisitiza wajumbe wa bunge maalum la katiba kuwa na utulivu ndani ya ukumbi wa bunge ili kuweza sasa kutimiza jukumu walilopewa na taifa. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Anet Andrew, mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Victoria Patrick, mkalimani wa lugha ya alama alikuwa ni Amina Abedi Hemedi.
Kuna request moja tu kwamba nifanyaje, natamani kuanzisha semina ya wabunge kwa mambo ya mabadiliko. Mimi mwakilishi wa diaspora nafikiria
Kwa niaba ya wote tukutane hapo majira ya saa 11 jioni.
kufanya na kuunganisha semina na wananchi
Asante na tunakutakia siku njema.
yapate faida zake, hasara zake, ili kuwe na informed decision, watu wakifanya decision wafanye decision wakiwa na information za kutosha. Sawa, huo utaratibu.
Tanzania hiyo sasa imefika.
Kwa hiyo naweza mwenyewe nikafika hapo ingawa kama
Afike kusema
capacity ikoje, the biggest capacity?
Tanzania hiyo sasa imefika. Tangazia mataifa yote ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.